Viongozi wa dini na waumini wetu kuambia wakatumie huduma hizo wanapopata matatizo ya kiafya. Lakini pia kuna zahanati katika mkoa wetu, zahanati 282. Katika zahanati 282 kuna zahanati zaidi ya 10 ambazo pia Mheshimiwa Rais ametuongezea fedha ndani ya kipindi hiki tunachozungumza. Na tuna zahanati zingine ambazo zinajengwa kwa ajili ya wananchi ambazo pia zitamaliziwa kwa fedha za serikali. Na tuna vijiji 563, 533, vijiji 533, mitaa 181, kata 179. Kwa hiyo ile kauli mbiu ya kila kata kuwa na kituo cha afya, tuna kata 25, tuna hospitali vituo vya afya 25 tu. Kwa hiyo tuna safari tuje kufikie 179. Sasa haya ni maendeleo machache ambayo nimeona niyaseme, lakini kwenye upande wa elimu huko siwezi kugusa sana. Mwaka huu pia darasa la saba wamemaliza 40,084. Wanaosoma kwenye shule za serikali, kwamba ninyi ndio watafsiri wazuri wa mambo mengi yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkoa wetu wa Mbeya, asubuhi nimeamkia hospitali ya rufaa. Kulikuwa kuna jambo fulani pale ICU, nikaona niende mara moja, lakini nikaomba niende mpaka kwenye vyumba vingine vya upasuaji, niende mpaka kwenye vyumba vya x-ray, niende mpaka kwenye vyumba vingine vya radiolojia. Nimeona mambo yaliyoko kule ndani, inawezekana bado hatujapata watafsiri wazuri. Kuna mitambo iliyofungwa, mimi nilikuwa mara yangu ya kwanza kuiona. Wakati wote nilikuwa nasema siwezekani, siwezekani, si nini, lakini leo nimeingia ndani, ni mtambo kwanza linaogopesha. Kwa hiyo ninyi kama viongozi wetu, tunaomba sana waumini wetu ambao wako nyuma yetu, basi wao wawe ni watafsiri wazuri wa yale yanayofanywa na rais wetu. Fikra zao ni pana, ubishi ni mwingi, ni kazi ngumu sana. Na ndio maana tangu Biblia imekuwepo hamjawahi kuchoka kuhubiri. Tangu misahafu imekuwepo na Qur'an hamjawahi kuchoka kuhubiri, kwa sababu mnarudia kitu kilichohubiri jana, mkiamini leo kinaweza kikaeleweka kuliko jana. Kwa hiyo ujumbe huu pia Mungu awape nguvu na baraka kubwa sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaitwa Mchungaji Nyibuko Joel Mwambola, mkuu wa jimbo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, na hapa ninamwakilisha askofu wangu aliyepata mwaliko wako, lakini hali yake ya afya haijamruhusu, Askofu Dr. Johnson Mwaikali. Lakini nina maoni yangu binafsi. Mkuu wa Mkoa, kwanza nikupongeze kwa kuchaguliwa kuwa mkuu. Mkuu wa Mkoa, umezungumza mambo mengi ya maendeleo katika nchi yetu na katika mkoa wetu. Nizungumze mawili. Jambo la kwanza, umezungumza ujenzi wa hospitali. Jambo hili ni jema kwa sababu kabla kila kitu tunatakiwa kutangulia afya. Kwa kadri hivyo hivyo ambavyo tunaendelea kujenga hospitali, sisi Kanisa la Kilutheri tuna hospitali na vituo vya afya kadhaa na zahanati. Tuombe serikali yako ya mkoa, lakini pia kumshauri rais. Madhehebu ya dini, wa Pentekosti, wa Katoliki, wa Luteri, tunaendesha hospitali zetu kwa gharama kubwa na kwa usumbufu mwingi. Ninachelea kusema inawezekana huko mbele kanisa likanyanyua mikono, lakini kanisa ni mdau wa serikali. Kwa ni vizuri huko serikalini na bungeni zinakotungwa sheria kufikiri upya juu ya hospitali zote zilizokubaliwa kusajiliwa katika nchi hii kwamba zinahudumia mwananchi wa Kitanzania bila kujali dini, dhehebu wala chama. Mliangalie kwa makini, lakini hospitali zetu zinafanya kazi kwa mkono mgumu sana.
Jambo la pili ambalo hasa najikita katika mkoa wako wa Mbeya ni matumizi ya barabara.
Anateseka nao Mungu mwenyewe. Hasa hawa wataweza kweli peke yao bila maombi yetu? Fikiria, ningetoa mfano mmoja sio mzuri sana. Kama mwenye ng'ombe anamkamua ng'ombe wake kwa kufunga miguu, huyo ng'ombe anayemlisha majani, pumba, mashudu, anamkamua kwa kufunga miguu. Hivi wewe jirani aliyekuomba umsaidie kumkamulia, unafikiri itabidi mkamue kama sio kufunga ya mbele, kufunga ya nyuma, kufunga mapembe? Maana mwenye nao tu anateseka naye. Yaani kama mwenye mbwa anaingia nyumbani kwake kwa tahadhari, mpita njia, kwamba kama Mungu anateseka na viumbe aliyowaumba, wewe aliyekuomba umsaidie kuchunga, wewe aliyekuomba umsaidie kuongoza, wewe aliyekuomba umsimamie, unafikiri itakuwa kitu rahisi? Kwa wakati mwingine mkuu wa mkoa, mna kazi nzito, na nashukuru tuna jeshi letu liko imara. Saluti kwenu, kwa sababu nimeshateseka nao Mungu mwenyewe. Hasa hawa wataweza kweli peke yao bila maombi yetu? Fikiria, ningetoa mfano mmoja sio mzuri sana. Kama mwenye ng'ombe anamkamua ng'ombe wake kwa kufunga miguu, huyo ng'ombe anayemlisha majani, pumba, mashudu, anamkamua kwa kufunga miguu. Hivi wewe jirani aliyekuomba umsaidie kumkamulia, unafikiri itabidi mkamue kama sio kufunga ya mbele, kufunga ya nyuma, kufunga mapembe? Maana mwenye nao tu anateseka naye. Yaani kama mwenye mbwa anaingia nyumbani kwake kwa tahadhari, mpita njia, kwamba kama Mungu anateseka na viumbe aliyowaumba, wewe aliyekuomba umsaidie kuchunga, wewe aliyekuomba umsaidie kuongoza, wewe aliyekuomba umsimamie, unafikiri itakuwa kitu rahisi? Kwa wakati mwingine mkuu wa mkoa, mna kazi nzito, na nashukuru tuna jeshi letu liko imara. Saluti kwenu, kwa sababu nimejua kwa nini mkuu wa mkoa anahitaji sana maombi kutoka kwetu. Nyie wengi hapa ni watumishi wa Mungu, mnafahamu kama kuna kibarua kigumu kilichopo hapa duniani ni kuongoza viumbe wanaitwa binadamu. Hawa viumbe, mimi nikiwa nafundisha huko nasema kama kuna viumbe aliowaumba Mungu, viumbe pasua kichwa, ni viumbe wanaitwa binadamu. Wewe angalia tu Mungu mwenyewe aliyewaumba. Wale mnaosoma Biblia, kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 6 mstari wa 6, unamshangaa Mungu. Kwanza ukianza kule mwanzoni mstari ule mlango ule wa kwanza mstari wa 31, Mungu anajisifia kwa uumbaji wake. Anasema tazama kila alichokifanya ni chema sana, pamoja akiwa na binadamu humo ndani. Lakini anakuja kwenye mlango wa 6 mstari wa 6, Mungu yule yule aliyejisifia anasema nagairi kwa nini nilimuumba mwanadamu. Alafu anasema akahuzunika moyo. Sasa fikiria kama Mungu aliyewaumba anapata tabu na viumbe hawa, hivi wewe unafikiri kitakuwa kitu rahisi kuongoza viumbe hawa? Ndio maana siku zote nasemaga wachungaji na watumishi wengine wa madhehebu mbalimbali, ukiongoza viumbe hawa mwaka mzima, kama una kanisa lina fungu wakutoe out, ukapumzika angalau kwenye hoteli kubwa wiki 2-3, wewe na mke wako, angalau refresh mind, kwa sababu kuongoza viumbe.